Jamani, mimi narudia tena, watendaji tuelewane.
Ngoja.
Haki za watu zipatikane kwa wakati.
Baba, baba, amjambo?
Karibu bibi. Hatujambo, shikamoo.
Maraba. Mimi na shida.
Ehe.
Nina shida nyumba yangu nimejengewa na mtoto.
Ehe.
Mtoto akaugua mwaka mzima.
Mhm.
Akaacha hivyo hivyo. Akaja kuweka batibati kidogo kidogo la kulaza hivi. Sasa huku pembeni nimeweka makaratasi. Nalala kwenye baridi.
Shida yako ni nini?
Naomba msaada wenu wa bati.
Msaada wa nini? Bati ngapi?
Ya yote wewe utatoa. Ukitoa 20, ukitoa 30, unajua mwenye.
Kwani nyumba yako inahitaji bati ngapi?
Sijui ya wafundi.
Ah, wewe mwenyewe si umeweka upande mmoja bati mmoja wa
Moja sijaweka, nimeweka ya ovyo ovyo ya kulaza.
unataka yale mazuri mazuri.
Ya kusimama.
Mwanao yuko wapi umesema?
Yuko da.
Anafanya nini?
Hana kazi yeyote, anaumwa. Ana mwaka mzima anaumwa.
Kaenda matibabuni.
Yuko kwenye matibabu na yuko kwake kwa Bwana.
Mtoto wako ni wa kike. Na huku unaishi na nani?
Na mzee wangu tu. Na ni mzee amekuwa kipofu, masikio hakuna.
Wapi hapo?
Hapo Sironga.
Sironga. Diwani wako ni nani?
Diwani wangu simjui huku Monduli.
Old boy. Yuko wapi? Diwani, sogea kwa bibi yako. Mate yake kwanza anaweza kufanya ukarudi na 2020. Hebu sogea pale. Unaweza kumfahamu bibi?
Kwa kweli simfahamu.
Hebu mnong'onezeni nini kwanza hapo mfahamiane.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa anavyoelezea sasa, mwenyekiti wangu wa chama ambaye anaishi kijiji hicho anasema anamfahamu.
Au unamfahamu? Na shida yake unaitambua? Achukua microphone.
Ndiyo mheshimiwa.
Na wewe kama kiongozi wa chama umetatuaje hiyo shida yake?
Kwa kweli mheshimiwa hajawahi mimi kuniambia, lakini namuonaga pale kijijini ninapoishi mimi, lakini kwa kweli ni mama ndiyo
Na shida anayo kabisa kabisa.
anayo kabisa.
Haya, umeshasikia na umeshatambua shida anayo. Unatatuaje hiyo kero?
Kwa kweli niseme tu, mimi kama mwenyekiti wa CCM kata ya Makuyuni, basi tu niseme kwamba nina shilingi 50,000 kwa ajili yake nikifika nyumba.
Na nyumba yake unaifahamu?
Ndio, ni mama ambaye anateseka sana pale kijijini, namuonaga mara ananiambia mwenyekiti, na leo sina unga, saa nyingine namnunulia hivyo, maisha yanaenda.
Nyumba unaifahamu? Nyumba ni ya kuwezeka.
Ndio.
Haya, mimi nitakuletea bati bibi. Sasa na mwenyekiti wa kijiji.
Asante mwanangu.
Haya bibi yangu.
Asante.
Mwenyekiti wa kijiji 50,000 utampa ya matumizi, lakini chukua namba ya rasi hapa ili utuambie bati ni ngapi zinatakiwa tukaezeke, sawa? Bibi ametoka hivyo. Wengine mtatu.